Sekta ya madini ni miongoni mwa sekta za kimkakati na ilikuwa ni busara kubwa tu kuhakikisha kwamba haiachiwi kwenye sekta binafsi peke yake, lakini pia sekta ya umma ishiriki kitaasisi, na ndio likaanzishwa Shirika la Madini la Taifa, maana ya STAMIKO. Majukumu yake kama nilivyosema ni kuwekeza katika shughuli za uchimbaji kimkakati kwa niaba ya Watanzania. Linashiriki vipi? Linashiriki kuanzia kwenye utafutaji, utafiti, uchorongaji, uchimbaji, uchenjuaji, uongezaji thamani mpaka biashara ya madini. Kwa hiyo utaona kabisa limekamata ule mnyororo mzima wa uongezaji thamani, na hiyo ni busara kuhakikisha kwamba Watanzania ambao ndio wenye rasilimali hizi na wanashirikishwa kwenye mnyororo wote wa uongezaji thamani. Katika kuadhimisha miaka hii 50 tutakuwa na matukio mbalimbali. Kwanza kuna jarida ambalo litakuwa linaandaliwa kwa ajili ya kuelezea historia ya shirika na mafanikio yake mpaka sasa hivi. Lakini pili, mtaona kauli mbiu ni STAMIKO na mazingira. Nitaelezea huko baadaye kwa nini tumeunganisha Shirika la Madini la Taifa na mazingira. Na kutakuwa na tukio la kupanda miti. Tumeshapata eneo kule Ipagala. Tumepanga kupanda miti 10,000. Na mgeni rasmi katika tukio hilo ambalo litafanyika tarehe 10 atakuwa Dr. Suleiman Jafo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Mazingira na Muungano. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaungana na juhudi za serikali kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira kwa ajili ya kutunza uoto wa asili wa nchi, na hivyo kuungana pia na juhudi za mataifa mengine au duniani kuhakikisha kwamba tunapambana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Wote mnafahamu madhara yake hata kwenye kilimo. Matukio mengine ambayo yatafanyika ni kwamba tutaenda kutoa vifaa vya msaada vya kuchimba kwa wachimbaji wadogo wenye usikivu hafifu, kwa maana ya viziwi, kule mkoa wa Geita Mbogwe. Na tunafanya hivyo wakati tunasherehekea hii miaka 50 kuhakikisha kwamba tunatoa fursa sawa hata kwa wale ambao wana ulemavu, kuwapa fursa na wao wavune rasilimali hizi kwa manufaa yao. Na yote hiyo inaenda kuungana na jitihada za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba kunakuwa na uchumi jumuishi, uchumi usiyemwacha yeyote nyuma kwa ajili ya ustawi wa wote. Tunajua kwamba Watanzania wengi wanatumia mkaa wa kuni, mkaa wa miti na kuni, ambayo inasababisha sasa kukata miti. Sasa shirika lilikuja na ubunifu makini, likafanya utafiti kwa kushirikisha taasisi zingine za kiutafiti, COSTECH, TIRDO na vyuo vikuu, tukaja na hii nishati mbadala. Tayari utafiti umekamilika, tayari tumeshaingiza mtambo wa uzalishaji wa majaribio, tayari uzalishaji wa majaribio umeshakamilika, na tayari product imeshajaribiwa na tumeshapata mpaka cheti kutoka TBS kuona kwamba hii ni bidhaa ambayo iko salama kwa matumizi ya Watanzania.